Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva,
Ah, Zawadi mjukuu wangu, karibu.
Abe bibi. Asante bibi.
Umefika wakati mwafaka. Hiki ni kipande cha sanda nyeusi, wewe ndo mrithi wake. Hakikisha hii sanda isifike mikononi mwa wachawi, kwa sababu ikifika mikononi mwa wachawi wataiangamiza dunia. Utakapofikisha umri wako, hii sanda unatakiwa uirithi. Kwa sasa naenda kuificha. Umri wako utakapofika utaitafuta. Unanielewa mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Sasa chukua chepe mjukuu wangu, nisaidie kufukia hii maiti.
Aya bibi.
Oh Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Oh Lama Shiva Shiva.
Ni miaka 20 sasa imepita tangu Bibi Zawadi afariki dunia, na Bibi Zawadi ndo alikuwa mmiliki mkuu wa sanda nyeusi. Sasa basi, ilisemekana baada ya miaka 20 sanda nyeusi itapata mlisi wake. Mpaka sasa hatujamjua mlisi wa sanda nyeusi ni nani. Sasa nakupa kazi ya kuitafuta mlisi wa sanda nyeusi ni yupi.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitaitafuta hiyo sanda nyeusi, niitie mikononi mwangu kwa damu au kwa nyama, kikubwa tu ni imani kwangu.
Sawa, ila unapoenda kuwa makini sana, sababu sanda nyeusi inatafutwa na watu wengi. Kwa hiyo unapokwenda uwe makini kwenye jambo letu. Sawa, umenielewa?
Nimekuelewa mkuu, nitafanya hivyo na kuahidi.
Sawa.
Heshima yako mkuu.
Wande, tupo nje ya muda sasa. Mpaka sasa hujapata sanda nyeusi. Kama unavyojua, sanda nyeusi ndo zamana yetu sisi wachawi.
Mkuu, nalifahamu hilo. Pia nipo nalifanyia kazi. Nipe muda kidogo tu nipate kujua hiyo sanda ipo mikononi kwa nani.
Sawa, hakikisha umefanya hili jambo kwa haraka, sababu sanda nyeusi ndo kinga yetu.
Sawa mkuu.
Zawadi, umeshakuwa sasa. Muda wa sanda nyeusi ya kichawi umeshafika. Hivyo basi, fanya haraka sana uweze kupata sanda nyeusi.
Mwanangu,
Shangazi huyo. Bora shangazi nimekuona.
niambie mwanangu,
Maana mguu huu ulikuwa unakufuata wewe nyumbani. Shangazi, leo asubuhi kuna ndoto nimeota. Kuna mzimu kanitokea. Akaniambia kuna sanda nyeusi inatakiwa mimi niwe mlisi. Lakini katika kumbukumbu zangu marehemu bibi yangu aliniambia mimi ndo mlisi wa sanda nyeusi.
mmiliki wa sanda nyeusi
Ndiyo shangazi.
kweli mwanangu?
Ndiyo, lakini shangazi, hiyo sanda nyeusi sina kumbukumbu kama ipo sehemu gani.
Hatari sana. Kwa hiyo wewe ndo alikulisisha sanda nyeusi bibi yako
Ndiyo shangazi.
kweli kabisa?
Ndiyo, lakini sasa ndo mpaka sasa hivi sina kumbukumbu sanda nyeusi ipo sehemu gani.
Mwanangu Zawadi, sio ulikuwa na mawazo tu, so kweli ya mambo unayosema.
Hapana shangazi, pana ukweli ndani yake.
Basi mwanangu, vizuri, inabidi urudishe kumbukumbu, ujue sanda nyeusi iko wapi. Unajua kitu ukilisishwa na wazee kinakuwa kina maana sana mwanangu, je, unanielewa?
Ndiyo shangazi.
Ehe, inabidi ujitahidi urudishe kumbukumbu, ujue sanda nyeusi ipo wapi. Inawezekana hiyo ikawa kwako kuna jambo zuri nataka kutokea kupitia hiyo sanda nyeusi mwanangu.
Lakini shangazi, mimi naogopa.
Ah, usiogope. Mradi alishakulisisha mwenyewe marehemu. Wewe usihofu mwanangu.
Sawa shangazi, hamna shida.
Sawa mwanangu.
Haya, baadaye.
Haya. Ina maana kumbe Bibi Zawadi alimzisha mjukuu wake sanda nyeusi mapema. Hii sasa ni miaka 20 na kuja kuligundua leo. Kumbe siku zote hizi tunahangaika, kumbe sanda nyeusi kalisishwa Zawadi.
Udugu wangu, yaani sasa hivi umeadimika sana. Hata kama udugu ndio ipo hivyo, hata kutembeleana jamani.
Rafiki yangu, we acha tu. Nina mawazo hapa. Leo asubuhi kuna mzimu kanitokea. Anadai kuna sanda nyeusi, mimi ndo mlisi wa ile sanda. Lakini kwenye kumbukumbu zangu, kabla marehemu bibi yangu hajafariki, aliniambia kuna sanda nyeusi, mimi ndo mlisi. Lakini mpaka sasa ile sanda sijui ilipo. Baada ya hapo nikaenda kwa shangazi. Kwenda kwa shangazi kumwambia, akaniambia sawa, inatakiwa mimi niwe mlisi wa hiyo sanda.
Sanda nyeusi, kumbe wewe ndio mlisi wa sanda nyeusi.
Ndiyo sanda nyeusi, mimi ndio mlisi, lakini mpaka sasa sina kumbukumbu hiyo sanda nyeusi ipo sehemu gani.
Basi sawa udugu wangu, naenda pale mara moja, kuna mzigo naenda kuchukua, narudi sasa hivi.
Sawa.
Haya.
Zonde, Zonde, habari yako?
Safi.
Unajua nini kuhusu kitabu?
Kitabu gani hicho? Mimi ninavyojua kitabu kinapatikana shuleni au maktaba, na vingine mimi ninavyojua vinapatikana misikitini au kanisani.
Sasa sijajua unazungumzia kitabu kipi.
Namaanisha kitabu changu cha kichawi.
Na hata kama ningekiona nisingekupatia, ila kwa kuwa umekuja kiustaarabu, nikikiona nitakwambia, ila usitegemee kikifika kwenye mikono yangu sidhani kama utakipata.
We, ole wako, mikono yako ishike kitabu changu, maisha yako yatakuwa mikononi mwangu.
Nyambetae. Mkuu, unajua kwamba Zawadi ndio mmiliki wa sanda nyeusi?
Ila mbona mimi nilishalijua tayari, nishalijua kama Zawadi ndio mmiliki wa sanda nyeusi. Ila sasa kilichobaki hapa ni jinsi ya kutafuta kitabu cha kichawi kiko wapi.
Ah, ndio maana Wande aliniulizia kuhusu kile kitabu. Basi sawa, baadaye.
Sawa, baadaye.
Haya.
Siwema, nimekuja kwako saa hizi, nimekuja kukupa habari njema. Nimekuja kukuambia ya kwamba nimefanikiwa kupata sehemu alipokanyaga Zawadi. Kwa hiyo sasa nimekuja kukabidhi mchanga kwa ufanyie kazi. Kwa hiyo basi nikukabidhi mchanga huu ndipo tutapopata kitabu cha kichawi kwa urahisi.
Sawa, nimekuelewa. Nipe huo mchanga. Kazi nzuri sana. Sasa kuhusu swala la kitabu cha kichawi nitahakikisha nakipata, na kuhusu swala la sanda nyeusi, hiyo ondoa shaka. Tukipata tu kitabu cha kichawi, sanda nyeusi ni rahisi kuifikia. Nahakikisha vitu vyote nitakuwa navyo mikononi mwangu.
Haya, mimi naondoka.
Sawa, tutakutana baadaye katika kikao chetu.
Sawa.
Mwanangu, najua kwamba wewe unatakiwa kurisi mikoba, lakini mimi swala la kurisi mikoba wewe sijakubaliana nalo kabisa kabisa, yaani silitaki. Haya maswala ya ushirikina mimi siyataki. Nafsi yangu kila nikijifikiria, lakini maswala ya kishirikina siyataki. Halafu we bado mdogo, We bado mdogo, utoke hapo uende ukarisi hiyo mikoba, hata ndoa moja huna, atakuoa nani? Atakuoa nani wewe na mikoba hiyo na ushirikina huu, atakuoa nani?
Lakini mama, ukumbuke huu ni ulisi, unatembea kizazi hadi kizazi. Alafu ukumbuke bibi alitaka kukulisisha, wewe ulikataa. Kwa hiyo mizimu ikanichagua mimi nilisi sanda nyeusi. Alafu ukumbuke mimi nilisharisishwa toka enzi za udogo wangu, kwa hiyo siwezi kukataa.
Basi mi na wewe hapo tu hapo tu, yaani kila ninachokwambia mimi hunielewi, kila ninachosema mimi wewe hunielewi. Hivi kwa nini ha? Kwa nini kila ninachosema mimi hutaki kuelewa? Kwa sababu gani?
Nikikwambia hiki hutaki, nikikwambia hiki huelewi, nikikwambia hiki huelewi. Eh? Sasa hayo maswala yako ya kishirikina shirikina huko, mimi nyumbani kwangu siyataki. Kama wewe umeshaamua kwenda kuchukua hiyo mikoba, kwenda kuchukua huo ushirikina, kachukua, lakini kwangu mimi sitaki, sitaki kabisa, usije. Ukijiona wewe umeenda huko kuchukua, nenda. Mimi sitaki mambo yenu huko, sitaki ndani kwangu usije.
Shoga yangu, nimekuja kuna kitu nataka unishauri.
Niambie ndugu wangu, kitu gani hicho tena jamani?
Tatizo mama yangu.
Tatizo mamako? Tatizo mamako kivipi? Mbona nitisha?
Enzi za uhai wa bibi yangu alinirithisha mkoba wa kichawi, Ndani ya mkoba wa kichawi kuna sanda nyeusi na mimi ndio mlisi wa sanda hiyo.
Sanda nyeusi? Ina maana wewe ndio mlisi wa sanda nyeusi?
Ndiyo, mbona umeshtuka?
Amna shoga yangu, sijashtuka nini, ila tu nimeshangaa kwa sababu mimi huwa najua sanda inakuwa nyeupe na sio nyeusi. Ndio maana mimi nimeshtuka kusikia sanda nyeusi.
Sanda nyeusi hutumiwa na wachawi kwa ajili ya kufufua misukule. Pia hutumika kuwapatia nguvu. Endapo mchawi akipata sanda nyeusi atakuwa na nguvu kushinda mchawi mwingine. Sasa mamangu hataki nilisi mkoba wa kichawi. Nimekuja unishauri nifanyaje?
Mimi hapo cha kukushauri tu shoga yangu, kubali kulisi huo mkoba, kwa sababu mizali kakuachia bibi yako, basi msikilize, usije ukakataa ukapata matatizo bure. Wewe kubali, na pia ukienda kuchukua huo mkoba shoga yangu, usikose kuja nyumbani ili niione tu hiyo sanda nyeusi ikoje.
Basi sasa shoga yangu, mimi ngoja nikuache niende nyumbani.
Ah, sawa. Karibu.
Sister, sister.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Dada, leo wakati nilivyoenda shamba kwenye kulimalima nikakuta kitabu, ila kile kitabu kina maandishi sio ya Kiswahili wala ya Kiarabu, ila nahisi na mashaka nacho kile kitabu cha kichawi dada.
Kitabu cha kichawi.
Ndiyo dada.
Kwa hiyo hicho kitabu mdogo wangu unacho?
Eh, ninacho, nimekihifadhi ndani.
Kihifadhi hicho kitabu. Natoka, tukirudi tutaongea.
Sawa dada.
Shoga yangu, bwana nilivyokukuta.
Hiyo bora vipi udugu? Unajipya?
Shoga yangu, ile kitabu cha kwa nakitafuta, mdogo wangu Adili kakiokota.
We, unasema kweli?
Ndio kitakuwa hicho hicho kwa maelezo alionipa, ndio hicho kitabu ninachokitafuta.
Hili jambo zuri sana. Kama kweli kile kitabu ninachokitafuta ndio anachoadili, itakuwa vizuri. Sasa basi, mimi niache niendelee na shughuli zangu. Nikimaliza nitakuja kuonana na Adili.
Sawa shoga yangu, ngoja niende nyumbani kwanza.
Sasa nisikilize. Hakikisha iko kitabu Adili akitoi kwa mtu yoyote.
Nitakilinda.
Sawa, wewe nenda.
Sawa, bye bye.
Nitahakikisha kila kitu kinakuwa changu.
Shogangu, mbona upo hai hai hivyo tena jamani?
Nimetoka zangu huko kwa Siwema kumpelekea taarifa kwamba mdogo wangu Adili kakuta kitabu cha kichawi.
Kitabu cha kichawi? Ina maana mdogo wako kakota kitabu cha kichawi?
Si unajua kitabu cha kichawi hapo kinapotafutwa eh? Na ndio maana nikaenda zangu huko kumpelekea taarifa kiongozi wangu ili anithibitishie kweli iko ni kitabu cha kichawi.
Una uhakika kweli hiko ni kitabu cha kichawi?
Na uhakika kwa maelezo alionipa Adili, nikamuelezea na Siwema akanithibitishia kweli iko ni kitabu cha kichawi.
Haya bwana,
Sawa, ngoja mimi niende nyumbani kamwahi mdogo wangu Adisi. Unajua nimemwacha peke yake.
Haya. Nyambekae, Nyambekae,
Be. Vipi tena, mbona hai hai?
Nyambekae, nishajua kitabu kilipo.
Ushajua kitabu kilipo?
Ndiyo, ila tu bado sijakitia mikononi mwangu.
Hapo ndipo unapoharibu. Unaponiletea taarifa kama hizi, hakikisha uwe na kitabu mkononi. Kwa hili umenikosea, nakupa onyo. Utaporudia tena mara nyingine kuniletea taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi, nitakupa adhabu. Nenda kakifuate kitabu haraka sana.
Sawa mkuu.
Yaani alipokuja hapa nikajua tayari kitabu kashakishika. Navyohangaika nacho kukitafuta, wanaita maneno.
Kadiri, nimesikia umeokota kitabu. Ni kweli umekiokota hicho kitabu?
Vipi bwana sister, mbona kuja kishari?
Kwa sababu mimi nimepotelewa kitabu changu. Nilikuwa nakuuliza mdogo wangu, ni kweli umekiokota hicho kitabu?
Kweli kitabu nimeokota, kipo ndani nimekihifadhi.
Ah, unaweza ukaniletea?
Sawa, ngoja nikakuchukulie.
Sawa, kaniletea. Una uhakika ndio hichi?
Ndio hiki.
Kwanza asante sana mdogo wangu. Yaani umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani laiti kama ningekuwa na chochote hapa ningekupa. Ila nakuahidi mdogo wangu.
Sawa, mazali umesema kitabu hiko ni chako. Sawa dada.
Sawa, asante mdogo wangu. Asante sana.
Sawa basi mimi nipo nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Jamani. Mungu nipe mimi. Yaani nimeamini yai halina pembe tatu. Yaani kabisa yai halina pembe tatu wala pembe moja.
Olam Shiva Shiva Olam Shiva Shiva Lama Shiva Shiva Olam Shiva Shiva.
Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva.
Zawadi! We Zawadi!
Lama Shiva Shiva,
Maji yamekatika. Ndani humu maji hamna. Kwa ndoo kachote maji.
Shiva, Lama Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva.
Zonde, umekuja na kitabu cha uchawi?
Hapana mkuu, sijaja na kitabu cha kichawi, ila nilijaribu kutafuta eneo lao lote, sijakipata kitabu.
Zonde, huo ni uzembe. Inabidi ufanye kila jitihada ukipata kitabu cha uchawi na uje nacho hapa. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva. Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva.
Zawadi, Zawadi, muda umefika sasa kujua sanda nyeusi ilipo. Nenda katika makaburi ya kale, kaburi la mkuu wa wachawi, fukua katikati utakuta sanda nyeusi, Hivyo basi ichukue. Pia unatakiwa kuilinda na kuitunza. Nenda Zawadi, nenda Zawadi, nenda Zawadi, nenda Zawadi, nenda Zawadi, nenda Zawadi.
Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva.
Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva.
Pole sana, nitakusaidia. Nifate, nifate.
Shoga yangu, nimekuja kukwambia nishajua sanda nyeusi ilipo. Wakati nipo kisimani, mzimu ukanitokea na kuniambia niende katika makaburi ya kale nikachukue sanda nyeusi.
We. Kwa hiyo shoga yangu una uhakika kabisa?
Ndiyo.
Basi shoga yangu fanya haraka ndo kaichukue, au wewe unaonaje?
Sawa, mimi hapa ndo naelekea huko huko kwenda kuichukua sanda nyeusi.
Tena shoga yangu ikiwezekana hata usipoteze muda. Nenda sasa hivi. Ila sasa usisahau udugu wangu. Ukiipata tu huko, uniletee nije kuiona sanda nyeusi. Si unajua tena. Tena ikiwezekana hata nyumbani kwako usifike uje kuletea udugu wako niione. Maana sijawahi kuiona kweli yani.
Basi sawa, usijali. Mimi ngoja nielekee huko alafu nikipata moja kwa moja napitia kwako.
Wewe utafanya jambo la maana sana ndugu wangu.
Basi sawa, baadaye.
Haya. Yaani kabla hujafika kwa makaburini, mimi nishafika tayari.
Ingia huku ukapumzike, ili nikakutafutie dawa. Aya, nenda. Wande, najua unajua ilipo sanda nyeusi, na hapo ulipo una mambo haya mawili, kufa au kuipata sanda nyeusi. Sasa unasubiri nini kuifuata? Au unataka ufe?
Hapana, mimi sipo tayari kufa kwa sababu ya sanda nyeusi. Ila kuna vitu vidogo tu navikamilisha. Vikishakuwa tayari itakuwa rahisi sana kuipata sanda nyeusi.
Mimi najua huwezi kuipata sanda nyeusi mpaka uwe na kitabu cha uchawi.
Ina maana wewe una kitabu cha kichawi?
Hapana, mimi sina kitabu cha uchawi, ila wewe hakikisha unapata hiyo sanda nyeusi. Ukishaipata wewe niambie, mimi nitakuelekeza jinsi ya kukipata kitabu cha kichawi.
Basi sawa, sijali, nitalifanyia kazi afu nitakwambia.
Sawa. Mimi bwana, kilichonileta hapa, shida yangu kubwa yale majani ya kilonga ukome.
Kilonga ukome?
Ina maana wewe umeanza kufuga misukule sasa hivi?
Hapana bwana. Mimi sifugi misukule. Ila kuna msukule nimeuokota. Na huo msukule niliouokota una majeraha. Kwa nilikuwa nahitaji majani matatu ya kilanga ukome ili nimtibu ule msukule.
Maana umenishtua. Sawa, nenda pale shambani utaukuta. Sema sasa kuwa makini. Usiongeze zaidi ya ulioniomba. Chuma hayo hayo matatu matatu tu.
Udugu. Na maana mimi nina tabia ya kuzidisha. Lazima nichukue hayo matatu.
Sawa.
Haya, asante.
Siwema,
Nyambikae. Vipi? Mbona umenifuata huku?
Siwema, muda unakwenda sasa. Vipi kuhusu ukipata kitabu cha kichawi na sanda nyeusi?
Nyambikae, nipe muda kidogo tu. Hivyo vitu nitahakikisha nimevishika kwenye mikono yangu. Ni lazima nitavipata, ila nahitaji muda.
Muda unaenda, nahitaji tufanye hili jambo kwa wakati.
Sawa, ila hivyo vitu hatuwezi kuvipata mpaka tucheze ngoma. Na hiyo ngoma tunahitaji tucheze kwenye uwanja wako, kwenye ule uwanja wenye kaburi. Inayohitajika usafishe ule uwanja ili tucheze ngoma pale ya kichawi. Ndipo hapo tutavipata hivyo vitu, kitabu cha kichawi na sanda nyeusi.
Sawa, hilo halina shida. Inanipasa nifanye jitihada zangu zote tutoe ile kaburi pale ili tucheze ngoma yetu ya kichawi.
Sawa, hamisha hilo kaburi ili tuifanye hiyo kazi.
Sawa. Wifi, hadi wifi.
Ehe, ishia hapo hapo. Sawa, ishia hapo hapo. Alokuambia umwambie mwanangu arisi sanda nyeusi ni nani? Aliyekwambia umwambie mwanangu arisi sanda nyeusi ni nani? Huo uchawi wenu uishie huko huko, sio kwa mwanangu mimi. Tumeelewana? Tena uondoke sasa hivi, ondoka sasa hivi.
Wifi, una uhakika na hicho unachoongea?
Ndiyo nina uhakika nacho, kwa sababu mwanangu sasa hivi amekuwa ni hanielewi. Kila ninachomwambia mimi hanielewi, kila ninachomwambia mimi hanielewi. Nikimwambia mambo kidogo tu anakimbilia kwako, nikimwambia mimi kidogo anakimbilia kwako. Wewe ndo unamfundisha mambo ya kishirikina mpaka namfanya yeye mimi hanielewi. Wewe hapo ndo unamuendekeza kwenye ushirikina, unampeleka huko. Mimi mwanangu sitaki.
Sikia nikwambie wifi, sisi hatujamlisha Zawadi uchawi. Huo uchawi upo kwenye tendegu lenu, kwa sababu mama yako alimlishisha Zawadi uchawi tangia mdogo, na sababu kubwa wewe kukataa uchawi ndo akaamua ampe mjukuu wake Zawadi. Sasa sisi kweli ni wachawi, lakini uchawi wetu sisi hatuwezi kumlishisha Zawadi kwa sababu Zawadi hana nguvu ya kuumiliki uchawi wetu. Sasa hicho mimi sicho kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa na kuomba ukatoe kaburi la mume wako pale, nataka tucheze ngoma yetu ya kichawi.
We, nimekuambia ishia hapo hapo. Pale alipolala mume wangu hatoki. Wewe na hivyo vikaragosi wenzio, nendeni tafuteni sehemu nyingine, pale hatoki.
Sikia nikwambie, kama Inju ndio mdogo wangu mimi na sisi ndio tuliomzika pale, sasa atatoka.
Hey, hum hum hum, hey, hum hum hum, hey, hum hum hum, hey, hum hum.
Shoga yangu, nimeshajua sanda nyeusi ilipo. Ipo katika makaburi ya kale, lakini sina nguvu za kuishika ile sanda.
Ah, basi sawa, mimi nina wazo. Nikupe msukule wangu uende naye, ila umakini unahitajika kwa sababu yule bado hajapona vizuri.
Sawa.
Uende naye, ukishaipata hiyo sanda hakikisha unakuja nayo hapa ili mimi nikupe uongozo wa kuipata kitabu cha kichawi. Sijui umenielewa?
Basi sawa shoga yangu, mimi ndo maana nakupendaga hapo tu, una baya. Kwa hiyo huyo msukule utaniletea au nimfuate mwenyewe?
Baadaye nitakuletea.
Sawa.
Haya.
Siwema, mimi akili yangu haiko sawa bado kabisa, nina mawazo hatari.
Abe, unawaza nini tena?
Nimeenda makaburini kuifuata ile sanda, nimekuta haipo. Sasa najiuliza, ni nani atakuwa kaichukua ile sanda? Kwa sababu kwa muda ambao niliotoka kwa Zawadi, haiwezekani yeye awahi kufika bila mimi. Mimi ndio yani alivyotoka tu pale, mimi nikanyanyuka muda huo huo nikawahi makaburini. Lakini nashangaa naenda pale nakuta sanda haipo. Ndio maana nimechanganyikiwa.
Hiyo sanda kama haipo makaburini, atakuwa ameichukua Zawadi.
Sio rahisi. Kwa yani nakwambiaje, yani tulivyoachana tu pale, mimi muda huo huo sikuchelewa. Nikawahi. Nafika pale kuta hamna kitu. Kwa sababu yeye anatoka tu ananyanyuka pale tupo tumekaa, mimi nikawahi muda huo huo. Nafika pale hamna. Ndio maana nimechanganyikiwa na mawazo, ni kuwaje, nimetoka toka vipi pale.
Hakuna mtu yoyote anaweza kuifikia ile sanda zaidi ya Zawadi. Angalia pale. Ah, kumbe Zawadi aliniwahi.
Sasa hapa nishachanganyikiwa, maana hapa naanza kazi upya.
Hapana, ila mi naona itakuwa vizuri kwa sababu wewe Zawadi unamweza. Jitahidi, fanya kila njia uipate hiyo sanda nyeusi. Zawadi wewe unamweza, ninaamini utaipata kirahisi.
Sawa, namuweza sasa. Ngoja nijaribu nione.
Usijaribu, jitahidi,
Nitajitahidi. Basi sawa.
hamna shida.
Basi nikuache.
Shambe wagoma shambe.
Shambe
Shambe wagoma shambe.
shambe.
Tumeitana hapa jioni ya leo. Msemaji mkuu atakuwa ni Siwema. Siwema, leta mada.
Sawa mkuu. Kuhusu kitabu cha kichawi nimeshakijua kilipo, ila mpaka sasa hivi bado sijakitia katika mikono yangu. Na kuhusu sanda nyeusi imeshafika kwenye mikono ya Zawadi. Kinachotakiwa tujikusanye, twende tukaichukue kabla wachawi wengine hawajaifikia. Tumeelewana?
Siwema, inatubidi tuwe na umakini wa hali ya juu, sababu Zawadi ana nguvu kubwa kalisi kutoka kwa marehemu bibi yake.
Mkuu, Zawadi hana nguvu za kutuzidi sisi. Twendeni tukachukue sanda.
Sawa Siwema.
Mkuu, hivyo sasa tumeshafikia malengo yetu, kwa sababu nimeshajua kitabu kilipo. Hivyo basi nahitaji nguvu za kutosha niweze kuletea sanda nyeusi pamoja na hicho kitabu, ili uweze kuimarisha jeshi lako pamoja na himaya yetu.
Safi sana, na ndio maana nakuamini, ila unanichanganya kitu kimoja tu. Ilikuwaje kitabu kikatoka katika mikono yako?
Shiva.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mkuu. Sasa basi, wewe usiwe na wasiwasi. Nipe muda mchache tu, vitarudi katika mikono yangu, kisha nitakuletea.
Sawa basi, ila si unajua kitabu na sanda nyeusi ndio vinavyotupatia nguvu.
Ndiyo mkuu.
Hivyo basi naomba vipate kwa wakati.
Sawa.
Sawa.
Tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate kaigone, tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate. Tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mame mizimu kaigone, tate mizimu kaigone, tate mame.
Siwema, unafanya nini uwanjani kwangu?
Wande, umenishika kidole cha mwisho. Unachokitafuta utakipata. Umechukua kitabu changu, ulifikiri nitakaa kimya?
Siwema, ni kweli nimechukua kitabu chako na siwezi kukurudishia. Na usichokijua, yule msukule uliyemuokota ulikuwa ni msukule wangu mimi. Mimi ndio nilimtuma aje kwako kuangalia kama kuna kitabu, na alivyokikuta nikamtuma aje kukichukua. Baada ya kulimaliza lile, kuna kazi nyingine nataka nikutume. Nenda kwa Siwema kaniangalizia kitabu kipo au hakipo, na kama hakipo au kipo niletee majibu. Kwa muda huu yupo shamba anachuma dawa. Hakikisha asijue kama mimi ndo nimekutuma. Jifanye unaumwa sana ili akusaidie. Nenda.
Hongera sana, umefanya kazi nzuri sana. Kwa hiki kilichonifurahisha leo, utakula chakula kizuri tofauti na vyakula vingine vya siku zote. Nenda. Hivyo basi, ili mimi nawe tuelewane, nipatie sanda nyeusi niweze kuimiliki dunia nzima ya kichawi.
Umenikosea Wande. Ulichokitaka utakipata. Aishi hapa hivi. Nitakuonyesha. Unajifanya mjanja? Nitakuonyesha.
Wewe bado mtoto mdogo sana kwangu na huwezi kunifikia kamwe.
Hey, Osama.
Habari.
Safi kwema.
Safi mzima. Mambo vipi dada?
Poa, afadhali nilivyokuta hapa.
Ndio.
Nilikuwa na maongezi na wewe marefu sana.
Sasa.
Ila nataka tukaongelee nyumbani kama upo tayari.
Haina shida. Twende nyumbani.
Basi sawa. Osama bwana, mimi nilichokuitia hapa, mimi nataka kutengeneza biashara mimi na wewe.
Ndio. Sasa biashara gani?
Kuna issue nataka nikupe. Najua wewe issue hizi ndio unaziweza hizi.
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Na ukifanya vizuri nitakulipa vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Mimi bwana nina shida na kitambaa.
Kitambaa.
Kitambaa cheusi.
Kitambaa cheusi?
Ehe. Na hicho kitambaa hakipatikani popote zaidi kwa kina Zawadi.
Yule toto nani dada yake nani Mama Ashura?
Huyo huyo. Ndo nataka. Yaani mule ndani kwao ndo kipo hicho kitambaa. Maana hicho kitambaa kipo tofauti na vitambaa vingine.
Sawa sawa.
Sio kitambaa cha kujifunga kichwani.
Ndio.
Ni kitambaa kinang'aa, alafu kipo kama sanda. Kimekunjwa vizuri, kipo special. Na kinapatikana kwa kina Zawadi tu. Ukiweza kuingia kwa kina Zawadi na kuchukua kile kitambaa kukileta hapa, nitakulipa pesa yoyote unayoitaka.
Basi hiyo kazi mimi nitaifanya. Wewe wala usijali. Nitaangalia mazingira yakiniruhusu uje kitambaa tunacho.
Jitahidi, jitahidi sana.
Basi nitajitahidi, nitakuwa makini sana.
Na nitakulipa vizuri kabisa.
Haina shida. Haina shida.
Basi sawa, nenda kafanye kazi.
Haya.
Karibu.
Asante, mimi naenda.
Karibu tena.
Haya.
Sema.
Oh. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Ile kazi bwana. Hii hapa nimeifanya. Mzigo wako huu. Hebu uangalie vizuri kwanza. Kague.
Ndio kabisa yani.
Ndio huo eh?
Hongera sana. Hawaja kuona?
Hawajaniona hata mtu mmoja.
Dakika moja.
Ah, asante.
Na wewe mzigo wako huu hapa.
Asante sana.
Asante na wewe.
Asante sana. Namba yangu ya simu nadhani unayo.
Yaani wewe mimi najua nakukamatia wapi na kupatia wapi.
Kwenye kijiji chetu cha kahawa pale.
Bwana nenda bwana, mimi basi hapa nina mambo yangu mazanisha kipata kitambaa. Umenifurahisha sana.
Ah, basi na mimi ngoja nifanye haraka haraka pale.
Ila usije kumwambia mtu yoyote.
Simwambii mtu yoyote, hii ni siri yetu.
Sawa, nenda.
Ah.
Haya. Ah. Tin tin. Yaani.
Wando, unafanya nini uwanjani kwangu?
Amna, nilikuwa nimekuja kumuulizia Zawadi.
Zawadi hayupo, ameenda kwa mjomba wake, na siku mbili tatu hizi sijui kama atarudi. Uko na shida naye gani?
Amna, nilikuja tu kumuulizia, sijamuona muda.
Hayupo, kaondoka.
Haya.
Oya mzee baba. Vipi mwanangu?
Poa, vipi?
Ah, fresh mwanangu. Mambo anasemaje?
Kama
Ah, sema fadhali nimekukuta mwanangu.
Na maongezi na wewe. Sema tutoke pembeni kidogo. Shemeji asisikie.
Ah, sawa twende.
Hapo.
Makenga, nimekuja hapa na shida. Tena nina shida kubwa sana. Katika kijiji chetu kuna vita inaendelea baina yangu mimi pamoja na wachawi wenzangu. Tunagombania kitabu pamoja na sanda nyeusi. Hivyo basi nimekuja unipatie nguvu ili niweze kumiliki sanda nyeusi pamoja na kitabu. Makenga, unacheka nini?
Nacheka kwa sababu umekuja na swala dogo sana ambalo wewe mwenyewe unaweza kulimaliza kwa mikono yako. Yaani kama umekuja na dumu, alafu katika dumu umechota maji kidogo kwenye kijiko tu.
Furaha siku zote hugeuka kuwa huzuni kwa kitu kidogo ambacho ukaamini kuwa ni kidogo zaidi.
Unalosema linaweza likawa lina maana. Twende kilingeni nikakupatia hizo nguvu.
Katika ile shamba lenu kule bondeni la miogo ile. Mimi nilikwenda nimkaekia kitabu changu. Lakini juzi wewe nilikuona umebeba jembe umekwenda kulima kule kwenye lile shamba. Sasa leo asubuhi nimekwenda kukiangalia kitabu changu kuta. Yes, sijui unaweza ukaniambia nani amekwenda kukichukua kile kitabu?
Da, mimi nilijua mazonga yatoisha. Mimi kweli nilienda shambani kwenye kulimalima kweli nikakiokota hiyo kitabu. Ila hiyo kitabu nimempa mwenye nacho.
Mwenyewe nani?
Dasi Wema alinifuata nyumbani na akaniambia kitabu kile ni cha kwake, kwa hiyo nikamkabidhi.
Bwana Osama, kweli kile kitabu mimi nilikipata.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nacho. Ila kwa sasa hivi sina. Inamaanisha kile kitabu kimeibiwa.
Kimeibiwa?
Na alioiba sio mtu mwingine. Wande.
Wande. Yule mdada mfupi mfupi mweupe hivi.
Huyo huyo. Mtoto mshenzi yule. Yaani yule simpendi yule mtoto. Mwizi, yani msichana mzuri lakini mwizi. Yule ndo kaiba.
Sasa.
Sasa nikwambie hivi. Kama unaweza kwenda kwa Wande ndani kwake ukakipata kile kitabu, itakuwa jambo zuri na umaskini. Na mimi nataka nikupe ushauri mzuri. Ukishakipata kile kitabu, kwa sababu mimi najua kukisoma, kilete hapa, kwa sababu kile kitabu kuna maneno ukiyasoma vizuri unafikia hazina ya dhahabu.
Acha we.
Shauri yako. Wewe unataka kuwa tajiri utaki?
Mimi nataka kuwa tajiri.
Mimi nishawahi kukuangusha Sasa fanya mpango, tukipata kile kitabu kilete hapa.
hata siku moja. Sasa mimi kabla kupoteza muda inabidi nende nikakitafute kile kitabu nikuletee.
Na yaani usimwambie mtu yoyote.
Simwambii mtu yoyote na nitakificha. Yaani nitakificha.
Sawa, kafanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo.
Basi haina shida.
Nakusubiri bwana.
Haya, mimi sichelewi.
Niangushe.
Ah, sikuangushi.
Ah, kuwa makini.
Sikuangushi.
Oh, yani lengo langu mpaka litimie. Yaani siwezi kupumzika wala kupumua mpaka nipate kila kitu kiwe hapa. Wande nani bwana wewe, mtoto mdogo tu yule.
Nangaraye, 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 otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara, nangaraye, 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 otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara, Otinga mungara, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara, isha. Nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara. Nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara, otinga mungara, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye. Wande, ni kwa nini unanizuia?
Nyumbani kwangu kuna uvamizi, inabidi niende haraka sana.
Hapana, huwezi kwenda sababu bado hatujamaliza hii kazi. Mpaka tutakapomaliza hii kazi ndio utaenda.
Nisipoenda kuna kitu changu kinaenda kupotea, inabidi niwahi haraka sana.
Usijali, tutatuma kivuli chako kitaenda kuzuia hilo jambo.
Sawa.
Nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye, otinga mungara, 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 nangaraye nangaraye, nangaraye nangaraye.
Unaenda wapi na hicho kitabu?
Nilikuwa nakwenda kujisomea somea.
Unaenda kujisomea chako?
Hapana.
Arudisha haraka sana.
Nenga nenga, nilepile ilepe.
Joani, Joani, Joani.
Nguvu nilokupatia ni nyingi sana. Twende nyumbani.
Kweli nimefika kwa Wande. Nimeingia paka ndani. Lakini nilivyoingia ndani kwa Wande nikafanikiwa kukichukua kitabu. Lakini nataka kutoka tu, Wande huyu hapa mlango. Kwa hiyo nikashindwa jinsi gani ya kutoka na kile kitabu.
Kwa hiyo kutoka na kitabu.
Sikuweza kutoka nacho kwa sababu nilifika nacho mlangoni, yeye mwenyewe yuko mlangoni.
Kwa hiyo unamuogopa Wande?
Sikumuogopa Wande, ila nimeogopa kelele ya kupigiwa kelele ya wizi. Kwa hiyo nina mpango mwingine mbadala tukipate kile kitabu. Ila niache kwanza nende nyumbani nikapumzike, nitulize akili, nijue mpango gani ambao naupanga tukipate kile kitabu.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe.
Ila Wande asijue kama mimi na wewe tunashirikiana.
Haina shida, hawezi kujua kabisa.
Chochote.
Haina shida.
Wande, sasa una nguvu tena, una nguvu zaidi. Hakuna mchawi yoyote anaweza kukuchezea hapo, isipokuwa kwa sharti, endapo ukizitumia nguvu zako vibaya, zikirudi kwa kasi, kuna mambo mawili: aidha ufe au uwe chizi, na ni heri ufe kuliko kuwa chizi.
Najaribu kukuelewa na ninakuahidi nitazitumia vizuri nguvu zangu. Sitomdhuru mtu asiyekuwa na hatia na nitalipiza kisasi kwa mtu mwenye kisasi na mimi.
Hivyo ndivyo uchawi unavyotaka. Usimdhuru mtu ambaye hana hatia. Lipiza kisasi kwa mtu mwenye kisasi na wewe.